Haya, sawa sawa. Hivi sasa tutaelekea moja kwa moja mpaka kule katika maeneo ya West Pokot, katika ile shule ya St Albert Martino, ambayo shule ile wao ndio mabingwa wa mkoa wa Bonde la Ufa katika mchezo wa handiboli. Wali pia ni mabingwa wa taifa katika mchezo huo wa handiboli, ambapo walimaliza katika nafasi ya 7 katika yale mashindano ya Afrika Mashariki yaliyoandaliwa kule Arusha wiki chache zilizopita. Nilisafiri kwa ajili ya kwenda kuangazia vipaji hivi hadi kule West Pokot, maeneo ambayo tuko karibu huko na mpaka wa Kenya na Uganda, kwenda kuangazia vipaji hivi. Tuliwapata wakiwa wanaendelea na mazoezi yao, nikazungumza na hao mastaa. Kuna mchezaji mmoja hapo ndo MVP, alikuwa mchezaji bora wa taifa, alafu pia mwalimu wao mkuu ananiambia mwaka ujao azma ni kushinda mashindano ya East Africa ama ukipenda Afrika Mashariki. Tupo katika maeneo huku ya mpaka wa Kenya na Uganda, maeneo ya West Pokot, na tumekuja huku kuangazia talanta shuleni. Leo tumejumuika na mabingwa hawa wa mkoa wa Rift Valley, mkoa wa Bonde la Ufa, timu ya St Albert Kamito, wao ndo mabingwa wa mchezo wa handiboli. Utakumbuka ya kwamba hiki kikosi hiki kilimaliza katika nafasi ya pili katika mashindano ya taifa ya shule za upili. Kwa hivyo katika mashindano ya taifa walikuwa namba 2 baada ya kupoteza dhidi ya Hospital Hill. Wakashiriki pia katika mashindano ya Afrika Mashariki yaliyoandaliwa kule Arusha. Kwa hivyo niko hapa nimekuja kutafuta hizi almasi zilizopo mchangani, timu ya St Albert Kamito, mabingwa wa Rift Valley wa mchezo wa handiboli. Nataka tutangamane nao. Tunaye mtu wa kwanza itakuwa ni alikuwa ndo the MVP, most valuable player katika mashindano yale ya Nationals kutokana na ukali wake uwanjani na makeke. Karibu bro. Songea hapo. Unaitwa nani?
Philip Kiptum,
Hebu niambie kwanza uko form ngapi?
Form 4 South.
Uko form 4. Haya, ulichaguliwa kama MVP. Unajua hiko si cheo anapewa mchezaji yoyote. Ni kwamba uling'aa kweli, ulitesa katika mashindano yale. Unaweza ukatuelezea ni kitu gani kililopelekea wewe kufikia hapo viwango?
Yeah. For the first time nikicheza kwa primary, nilicheza nikafika regional, nikaenda national, nikachukua position 1, wakanipea the best player. Nikakuja kujiunga na kituo kikuu cha Kamito Boys.
Okay, Kamito Boys. Ulijihisi vipi wewe kuchaguliwa kama MVP?
Vile nilikuwa huko nilifurahi sana. Yeah.
Na dream yako ni gani? Kwa sababu sasa ndo form 4, hebu tuambie baada ya kumaliza masomo katika mchezo huu wa handball.
Talanta yangu itanipeleka mbali. Kama Kenya Defence Forces.
Okay, Kenya Defence Forces. Haya, itafanikiwa. Anasema yeye azma yake ni kutaka kujiunga na kikosi hicho. Haya, pia tupate mmoja wa wachezaji ambao walizungumzwa kweli kutokana na maumbile yake. Bwana ni kibabe, frame la mtu wengine wanasema bwana ni mwanafunzi wa shule ya upili ama, lakini amechanganya, naambiwa amechanganya damu ya Kikenya na damu ya Kiganda. Kwa hivyo hizo mbili zikija pamoja unapata mtu mwenye nguvu zake. Mambo vipi?
Freshi.
Unaitwa nani? Uko kidato cha ngapi?
Naitwa Steven Wanyonyi, niko kidato cha tatu.
Haya, huu mchezo wa handball vile ambavyo umekufanya umekuwa maarufu hapa Kenya ma Rift Valley, umejifundisha kwa miaka mingapi?
Primary nilicheza kidogo, lakini sikufanikiwa kufika mbali kidogo, lakini nilikuwa namuomba Mungu siku moja atanifanikisha. Nikajiunga na kidato cha kwanza hapa St. Albert Kamito, ndio talanta yangu ikaanza kuonekana.
Unaweza kusema kung'aa kwenu, kushamiri kwenu huu msimu St Albert Kamito katika mashindano ya taifa, mashindano ya Rift Valley na Arusha, juhudi nani haswa yuko nyuma ya juhudi hizi?
Tuna principal wetu huyu ambaye ametusimamia, Isaya Sortum, ametusimamia kwa michezo yetu, anatupa support haswa wanafunzi, naye si tukaona tutam let down, ilikuwa tu tumfikishe mbali, at least ya afurahi juu tuna ya kumlipa.
Anaitwa nani? Ndio.
Kumlipa yetu sasa ni kumfikisha mahali tulimfikisha.
Safi sana. All the best bro. Mwaka ujao natumai mtashinda East Africa. Na tunaye pia bwana captain nahodha ndio huyo. Tuambie jina lako alafu kikosi chenu nyinyi wenyewe safari hii mnaonaje katika mashindano ya Arusha? Mlikuwa mnalenga kunyakua taji na kama mlilikosa unaona kitu gani kilitokea?
Okay, kwa majina I'm Kevin Wasike, Form 4. I'm captain Kamito Boys. So tuliaim sana kuchukua East Africa, lakini tulifika huko tukajituma hadi kwenye tulifikia. Yeah.
Timu gani zilikuwa na upinzani mkali kutoka kule zikawazuia kufika fainali kushinda?
Tulipata challenge sana kwa timu kama Rwanda then na Uganda. Wale ndio tulipata challenge sana, lakini timu zingine Tulifagia tu.
Msimu ujao mkienda mtajirekebisha katika vipengee gani?
Itabidi tumejipanga vizuri na uhakika lazima tena tutaenda. Tumejipanga vizuri sana, vijana wameamua kuingia zido, tumeanza kujipanga mapema, hasa tukiwa na coach Stairali. Yes, tumejipanga vizuri, lazima tena turudi huko na lazima tuchukue tena, tukue bingwa East Africa.
Haya, kila la kheri. Mwalimu mkuu ndo huyu yuko hapa, ananiambia amejiunga na timu hii si miaka mingi tu, na vipaji alivyoviona akaamua naye kuja kujiunga navyo kuvinoa, na amefurahi kwamba wao walifika nafasi ya pili michuano ya kitaifa, na kule Arusha pia nao walikwenda wakadhihirisha kwamba wana vipaji. Mwalimu, kwa wale ambao hawakufahamu jina lako, alafu je, ulifurahia performance ya timu yako huu mwaka?
Naitwa Isaiah Sortum, mwalimu mkuu katika shule hii. Nilifurahia yale matokeo ya vijana, japo azma yetu ilikuwa kufikia kilele na kuleta lile taji la Afrika Mashariki.
Na kulikosa ile taji la Afrika Mashariki kumewavunja moyo ama msema ni kuteleza tu?
Naam. Hakujatuvunja moyo, ila ni njia moja ya kutusaidia kujua zile sehemu za kunoa makali na namna ya kuboresha mchezo wetu.
Kutokana na mafanikio yenu imetufanya sisi vyombo vya habari kuja paka huku West Pokot, na si mara nyingi unaona watu wanafika sehemu kama hizi za michezo. Hilo linakuambiaje katika juhudi zako zile ulizofanya katika timu?
Nashukuru sana kwanza kupewa heshima hii ya kufika huku, the County of Hidden Treasures, na pengine ulivyosema awali, hizi ndizo almasi ambazo zilikuwa zimefichika huku, na nashukuru kuja kuvifichua ili tuweze kuonekana na kung'aa zaidi.
Naambiwa kwamba si timu ya handiboli, kwamba wao ndo machampions wamejulikana sana. Pia una timu zingine, kuna timu ya football na timu ile ya volleyball, unaweza ukazizungumzia pia.
Nashukuru sana mwaka huu timu yetu ya football ilifika kiwango cha kimaeneo Rift Valley, ikatolewa katika awamu ya robo finali na timu ya Kabarnet. Vile vile ile ya volleyball ilitolewa na Cheptil katika kiwango cha nusu finali. Na tunajivunia sana kuwa na wanafunzi wetu ambao wanajituma. Naam.
Mipango yote ya mwaka ujao
Mwaka ujao kwanza tumemweka Mungu mbele aliyetusaidia kufanikiwa hivi. Na tumeanza mazoezi kitambo tangia tulipotokea mashindano yale, na tunaendelea kunoa makali yetu. Tayari vijana wako uwanjani. Tupatapo nafasi baada ya masomo huwa noa vizuri, na tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba tunahifadhi mataji yetu na kufanya bora zaidi mwaka ujao majaliwa.
kwa yule ambaye sasa ndo amejua St Albert Kamito, unamwambiaje kauli yenu mbinu gani michezoni?
Kauli yetu mbiu ni twanga tusonge mbele.
Anasema twanga tukisonga mbele. Ujumbe mzito kutoka kwa mwalimu mkuu.